Nini? Mbona unachukua hizi kamera? Bro, nikuulize. Do you think that everywhere I go nastahili kuwa najua kila mtu?
Hujui Senior Dave?
I don't know him.
Okay. You don't know.
So do I know you?
Si mimi tunaongelelea, tunaongelelea Senior Dave.
No, nakuuliza, you are asking me about another man. Me, I'm not a man. So you want to mean that nimekwambia I have never been in Lamu na sijai kuwa Lamu, mi sijaienda Lamu.
Ulikuwa unafanya nini Lamu basi?
Okay. Sasa nitakutolea hapa sim card yako and I will go with this phone, eh? Kwa sababu sasa hii it carries a very.
Okay,
Na huyu ni nani? Huyu ni nani?
Si huyu ni Senior Dave?
me I don't know. I don't
Huyu ni nani huyu?
Si ni picha ya Senior Dave?
know, no, no, mi sijui.
Eh.
Ah, mi sijui.
Madam.
Ah, ah, ah,
Unaacha simu yako
Ngojea madam.
ah, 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 hebu tuende, twende, twende, twende.
wewe?
Siwezi kubali. Sasa wewe utakubali tu rudi kazi. Simu ya bibi yako, simu ya bibi yako iko kwa mkono ya polisi.
Hapana. Eh.
Unaulizwa vitu zenye hujui, vitu zenye uelewi.
So hakuna
Tuonyeshe kwenye yako basi.
Mimi sijui. Kama mnaniambia ako Nairobi, that's news to me.
Hujui.
It's news to me.
Okay.
Mi bibi yangu ako Mombasa, tuna communicate hata asubuhi, umeona call log 6:30 tumeongea naye.
Usijaribu kuleta siasa huku. Usijaribu kuleta vita. Tunaenda peaceful.
Lakini ona my friend, we ona hata kama ni bibi yako.
Hmm?
Imagine bibi yako unaona hivi, unaenda kumeet mpango wake, hata utafanya.
Hapana, ngoja. Huko usiende kuleta fujo.
Kwanza mimi jamaa, kwanza namba one, hata kama ni nini, hata yeye kupigana na jamaa.
Huko usiende. Huko ni mahali kwa biashara, umepata?
Hmm?
Hatuendi kupigana.
Hatuendi kupigana.
Unanielewa?
Wacha kwanza hata tumeet huyo mtu.
So unaona si tumekusaidia. Wewe ungejua hii maneno.
Si ndio?
Unanigeta?
Ah, sawa, nitajua.
Alafu hatujui mwenye tunaenda kupigana na huko, hatuelewi huko ni wapi.
Hatujui
Kama kuna mtu anasaidia afisa yako hapa ya polisi atatusaidia.
Tuta solve hiyo issue. Bora wewe usilete fujo. Acha tuende tuone.
Sasa afande tunaenda kumwambia nini because mimi sielewi.
Tunaenda tutamwambia tunataka kununua mzigo.
Mzigo ya?
Si ni mtu anafanya ana import vitu.
Mm.
Sasa hii kwa hiyo vitu yenye na import na nisikia ana import motorbikes, motorcycles yani sasa tunaweza enda tumwambie tunataka kununua.
Mm. Mm. Oh.
Umeelewa?
Bro, wewe cheza chini, sawa?
Lakini wewe usilete fujo, mimi ndio niko
Sasa wewe ndio unaendesha, mimi ujue niko tu hapo nakusaidia.
ni sawa, twende.
Si rahisi. Si rahisi my brother, si rahisi. My brother, si rahisi.
Hata tuone kama tutafika ni kama ndio huyu.
Ni huyo. Inakaa ni huyo.
Kama ndio huyu. Habari yako boss? Salama.
Unakujua?
Ni wewe tumekupigia simu?
Eh, eh,
Salama salama. Ah. Tumefika hii area.
Uko salama?
eh.
Huku hata naona mashamba kuna mandizi huku.
Ah, huku ya iko maneno iko sawa hapa.
Eh? Eh.
Okay.
Nakulanga hata kutoka nyumbani.
Okay.
Ah.
Na yenyi sikushika namna gani?
Eh.
Eh.
Eh,
Hizi ni zako umepanda hizi?
eh.
Oh.
Na mimi naishi hapo.
Oh.
Oh, wewe unaishi hapo, hapo ni kwako?
Eh, eh,
Oh.
Oh, okay.
eh.
Uko na nyumba nzuri. Eh?
Asante sana.
Unajua ukipanda miti hivyo hata wakati kuna jua,
Nikujaribu.
Eh.
Wakati kuna jua una na tumatunda unakula kidogo kidogo.
wakati kuna jua unaingia hapo kwa kivuli. Eh.
Muhimu hii maisha.
Eh.
Eh.
Sasa tulikuwa tumekuja na tumedirectiwa na mtu, tumeambiwa unafanya kazi ya biashara na wewe una import mizigo.
Sasa
Mizigo inatoka huko una import kutoka kama ni huko China, sijui wapi, lakini nimesikia una deal na most of the times una deal na motorbikes.
eh,
Sasa tulikuwa tumekuja, hata sisi tulikuwa nataka kama unaweza tuuzia motorbikes.
eh,
Na najua tukipata kwa mtu kama wewe mwenye umeimport tu direct hivi,
eh.
Bei itakuwa nzuri.
Unataka moja mbili, biashara mnataka kufanya?
najua bei itakuwa nzuri na unatupatia kitu kizuri kabisa.
Eh.
Ah,
Si moja mbili, tuko na unaona hii mpango ya empowerment hii yenye wanasiasa wanafanya. So kuna jamaa anasimama senator huko kwetu na
ah, okay.
Anataka apatie hao mayouth
point.
Eh,
So unaelewa hiyo?
waanze
ni mzuri pikipiki inafungua watu macho.
Mm.
Hiyo ni mzuri.
Sasa
Mm.
Eh,
tunataka ndio tulikuwa nataka sasa tulikuwa tumekuja tuonane.
oh, ulikuwa unataka tuonane.
Ni simu ya biashara ama nini?
Eh, au niambie
Tunaweza
Unaweza chukua.
kwanza nisikie hii. Hii ya empowerment mnataka
sasa ndio tumekuja.
Mm. Na mnakuja mpaka nyumbani.
Sasa tulikuwa nataka
Huyo mwenye anawaambilia mzuri kabisa. Eh, eh.
tumeambiliwa kuna mtu na mwanadada fulani anaitwa Mary.
Mary, Mary, Mary mgani?
Unajua Mary?
Kuna
Mhm. Mary. Unajua Mary ni wengi.
ama ni wengi
Sasa labda uniambie Mary gani?
Okay.
Eh.
Sasa labda nikikuonyesha kwa picha unaweza kuwa labda unamjua.
Mm. Oh, yeye ndio aliwaambilia mimi.
Ndiye ametuambilia sasa.
Oh, eh.
Mambo ya pikipiki.
Kuna Mary yeyote ambaye unafanya naye kazi pamoja?
Kuna mwenye nafikiria kama ni yeye hiyo kazi.
Okay. Sasa huyu unamjua kweli?
Huyu.
Oh, nimemuona.
Unamjua?
Anakuwa kule Mombasa. In fact yeye ndio ananiclearianga, ni mtu mzuri, ananga maneno mingi.
Okay. Okay.
Oh, anafanya na clearance?
Anafanya na clearance.
Oh.
Anafanya na clearance.
Okay. Sasa ndiye ametuelekeza kwako. Na akatuambia tukikuja kwako hizo pikipiki tutazipata vizuri sana.
Uh-huh. Pikipiki iko, hata kuna consignment inaingia iko karibu.
Kuna zenye umeleta already, umeimport? Ehe.
Kuna zenye ziko
Zimefika already ama bado?
zimefika, tumebakisha clearance sasa.
Okay.
Hata huyo ndio anashughulikianga hiyo clearance sana.
Mary. Saizi yako wapi saizi Mary by the?
Mary. Si ako Mombasa, unakutana anakuwa kule Mombasa. Huko ndio anafanya clearing.
Oh.
Unajua siku hizi hawafanyi hii ya ndani.
Okay.
Mm.
Uhuru alitoka. Sasa hii walirudisha huko.
Okay.
Kulikuwa na hii ya ndani hii ya Naivasha.
Ya Mai Mahiu, Naivasha.
Ya oh.
Naivasha.
Umewahi ilikuwa rahisi?
Kitambo ilikuwa rahisi sababu unaona hapo ni karibu. Sasa Mombasa kilomita 600 hiyo ni mingi sana.
Ah. By the way, Uhuru, hiyo kitu ya Uhuru kumbe ilikuwa inasaidia.
Unajua biashara pia inataka kuangaliwa.
Ilikuwa inasaidia.
Ilikuwa inasaidia.
Mm.
Sasa possibly mtakuwa mmeclear by lini? Juu tulikuwa tunataka ndio wakianza kupatia hao mayouth, unajua kila kitu hao wanasiasa wanaendanga na program, leo wana visit a certain place, siku nyingine wanaenda another place.
Ile Sasa hiyo mainly tulikuwa tumeongea hata kuna consignment na imekaa kaa watu inakaa wanasumbua sana.
Mm. Mm.
Wamekaa sana hiyo hata hii imekaa. Wacha nafikiria labda nimpigie tujaribu kusukuma, lakini tumesha finalize hii mpango yote, lakini bado like 3 weeks now.
Okay. Okay.
Lakini hope yenyu ina haraka sana sababu kule mzigo imefika. Ni hiyo tu, unajua lazima mambo ya serikali lazima iendelee.
Okay.
Sasa inashindwa namna gani? Hata nilikuwa nafikiria nikikaa kaa sana nitateremka huko nijionee, nashindwa namna gani. Haijaikaa hivi tena.
Mm. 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 Sasa huyu unamjua?
Sasa
Kama hujawahi onana na wewe?
nijeona huyo.
Ah.
Wewe unamjua huyu? Hamjuani kabisa.
Mm.
Wewe tujajuana.
Hamjai onana.
Mm.
Okay.
Mary ilikuwa inasemekana ati anakuja Nairobi leo. Sijui kama uko na hii habari.
Hapana, mimi nadhani anako kule na anakuja Nairobi, kwani anaacha kazi na vitu yangu kwanza, hata pesa iko huko. Maneno
Inasemekana
Inasemekana
Ilikuwa inasemekana anakuja Nairobi.
anakuja Nairobi.
anakuja Nairobi.
Mm.
Na hata actually yeye ndiye ameweza kutudirect kuja mpaka kwako.
Mm. Mm.
Ndio nafikiria nipigie.
Hebu mpigie.
Unapigia nani?
Huyu achukui simu.
Nani?
Mary, nikisikia anakuja Nairobi, si kwanza ni nywele inasimama, anakuja kufanya nini na mzigo haijatoka huko.
Mm.
Na imekaa kaa.
Yeye ndiye anashughulikia huko.
Huyo ndio anashughulikia, huyo ndio kimani huko, huko ndio, huyo ndio kimani yangu ya huko.
Mm.
Anajuana na makona yote na maofisi yote huko ndani ndani. Sasa badala tufanye sisi kazi, wacha mimi nifanye kazi ya kuimport na kuuza.
Okay.
Huyu mtu anakata simu. Kwani kuna kitu namna gani? Kwani
Hata anasema nilisikia ya kwamba kuna pesa fulani ulimpea madola ya kujijenga ajijenge nayo.
Kuna atijijenge nayo. Hiyo ni ya biashara, hiyo ni ya mzigo. Ni ya mzigo, unajua inatakikana hivyo.
Ni ya clearance.
Ya clearance.
Okay.
Hakuna pesa yenye ulimpea ya kujijenga nayo.
Hapana, mimi niko biashara. Na yeye ni mbiashara, tunasaidiana kwa biashara.
Eh, eh,
Mambo ingine ati napeana ya wewe unaweza toa pesa utupe chini.
eh.
Hapana, hiyo haiwezekani, hiyo. Hiyo ni hata nimeshindwa sana kwa nini achukui, sababu hajai kosa kuchukua simu yangu.
Eh. Mm.
Ni ngumu sana, labda ako mahali. Lakini
Kwa nini unaitwa Big G? Because tuliona amekusave kwa simu yake Big G.
oh, Big G, unajua tu ni biashara. Unajua wewe naye kama umesema majina yako yote kwa biashara, unatumia kajina fulani.
Eh,
Na tena huku hata huku mtaa unajua watu wengi mnapeana pikipiki wengi wengi, sasa
Oh, hiyo. Oh.
eh.
jina ile ina stick ni kama hiyo. Ni
Okay.
Oh.
kama tu brand name, si kitu
Oh.
Oh, hiyo Big G ni sasa kama brand name.
kubwa.
Oh, Big G wa pikipiki.
Au pikipiki,
Oh, hiyo inaeleweka.
Si ati ni kitu kubwa sana.
Eh.
Oh.
Bro, wacha tu nikuulize.
Hata tumefanya na yeye kazi hata kubwa kushinda hiyo. So sioni kama iko na, lakini ulikuwa unaniambiaje?
Kama si biashara, kuna uhusiano labda tuseme ya kimapenzi kati yako na Mary?
Hakuna. Hakuna kitu, hakuna.
Wewe ni mwanaume mwenzangu.
Hamna uhusiano yoyote.
Huyo ni rafiki, ni pesa. Hiyo. Wacha nikuambie,
Eh.
Sema tu kweli baba.
kuna mtu
Baba, sema tu kweli.
unapatanaga na yeye sababu anajua kitu yenye anaweza kufanyia, mnaweza saidiana.
Eh. Eh.
Ninalipa hata fee, lakini unajua hata sasa ingekuwa ni mimi niko Mombasa nikae huko nishinde nikisukuma watu wa custom. Lakini sasa unaona yeye ako huko. Anafanya, mimi natoa kitu na yeye anatoa kitu, anapata kitu na mimi nasaidika, peke yangu natoka. In fact sijaiona ako na delay. Hata sidhani hii imekaa sana na nitafuatilia nijue kwa nini.
Uko serious?
Kwa hiyo umesema huna uhusiano wowote na Mary.
Uko serious hakuna uhusiano between nene?
Hakuna uhusiano.
Uko sure?
Hapana, ule ni mtu yangu ya kazi.
Mimi ni bibi yangu.
Ati?
Ni bibi yangu.
Oh, kwani kumeendaje mpaka?
Na saizi hata vile tunaongea saizi unajaribu kusema ati hakuna uhusiano. Nimeona messages vile umeseviwa Big G. Na messages za mapenzi hapa.
Hapana, hakuna mapenzi.
Sielewi. Messages nimeona hivi. Unaona?
Kuna messages zimekuwa kwa simu yake na tumeweza kuona amekusave wewe Mr.
Umesejiwa Big G. Unaona?
Big G, na mawasiliano yenye iko hapo hivi, kuna simu ambayo tuliweza kuipata na mawasiliano yenye iko hapo hivi, tumeona wewe ni kama uko na uhusiano wa mapenzi, wa kimapenzi naye, na usikatae
Sema ukweli, sema ukweli
Sasa wacha nikwambie, wacha nikwambie.
kwa sababu
man. Sema
Na hii maneno mnaniulizia sana hii mwanamke. Kwani si biashara imewaleta? Ama ni nini mmekuja?
tumekuja kwa sababu ya biashara,
Mmekuja kutafuta baa kwangu na mlizia biashara mnaniletea.
mimi niko concerned, mimi niko concerned.
tumekuja kwa sababu ya biashara.
Hii ni shughuli gani inaendelea hapa?
Ngoja. Huyu amekuja kwa issue yake.
Hapana, hakuna mambo ya ngoja. Mimi nikuulize, wacha nikuulize.
Lazima
Mnaona kama mimi nataka,
ngoja, ngoja kwanza.
Hebu tusonge hapa kando kidogo, hebu tusonge hapa kando.
hapana. Acha nikuambie.
Nimeona ujumbe wa mapenzi kwa simu yako na bibi yangu, unaona?
Wacha nikuambie, hakuna ujinga ya mapenzi. Kwanza acha nikuambie, Biashara, sikia, biashara iko namna hii, eh?
Eh? Nimeona hata wewe huwezi furahi kitu kama hiyo.
Unafanya mtu biashara, hakuna mambo sasa ni mambo ya bibi yake,
Huyo ni bibi ya huyu.
Biashara na bibi yangu.
hiyo ni kazi yangu. Mimi nakaa nachukua bibi yako ya nini?
Hadi maujumbe za mapenzi naona
Yampeleka wapi? Anake amejaa hapa
Sasa wewe mbona
kwa simu.
wakijaa. Mimi
unakasirika kama unajua hauna uhusiano wowote na yeye?
mnikujie ni kama biashara mnaniletea.
Eh.
Tena saa hii kidogo ni unaanza kuambiwa unachukua mtu ya mtu.
Sasa mbona unakasirika? Si wewe ni mwanabiashara?
Mimi nimekosa mtu hapa. Unajua mimi sitaki mtu anatupia wakati yangu. Wakati yangu ni ya maana sana.
Okay.
Nimeona ujumbe kwa simu.
Si mambo ya nini.
Ngoja kwanza baba. Mimi nimeona ujumbe kwa simu.
Hakuna mambo ya nini hapa. Sasa mimi nachukua bibi yako ya nini?
Na mimi siwezi chukulia virahisi man.
Ya nini inanisaidia aje?
Unaona? Siwezi chukulia virahisi man.
Hakuna kitu inanisaidia. Hata hiyo kwanza si type yangu.
Ah no, siwezi chukulia virahisi.
Si hata yangu si
Ngoja kwanza.
Tusipigane bro, ona tuongeeni.
type yangu. Kwani mmeniletea shughuli gani hapa?
Siwezi chukua virahisi.
Nyinyi mko na kazi
Hatujakuja vita.
Ah, jamaa na mimi na bibi yangu bana.
ya upuzi hapa.
Hatujakuja vita bro. Wewe hata uko karibu na kwako, hatutaki kuleta
Unaona?
Ndio hapa hivi kwanza mnafaa muitiwe.
fujo karibu na kwako, sawa?
Hapa hivi inataka kwanza hata nyinyi
Hapana, hapana, hapana.
Ita.
Tulia.
mjue, hata nyinyi ukukuja ukanyakanyaga kwangu bure na
Ona, calm down, calm down.
Hakuna mtu anakukanyaga.
mnaniletea kadomo mingi sitaki.
Ah, ita, ita, ita waniue hapa.
Kwanza sitaki
Ita,
Hakuna, ngoja bro.
nini? Na sio
ita man.
Sikizeni.
Ah, ngoja kwanza.
tumeongea sana
Ah, hebu
Sikizeni,
wewe.
ngoja, ngoja, ngoja.
sikizeni, hatujakuja
Nani?
Unajua hata hapa
kupigana hapa.
Hebu ngoja bana.
Ngoja, ngoja.
Ngoja.
Ngoja bro, ngoja, ngoja mza.
nini?
Hapana, huwezi kuwa na move na bibi yangu.
Tuilete
Ngoja bro, ni nini?
Yaani
nikuoneshe.
Hatujakuja hapa kupigana.
Nini wewe?
hapana, hawezi kuwa na move na bibi yangu.
Wewe unaona venye huyu jamaa anatoshana, unataka kupigana na yeye.
Hawezi. Ah, si aniue. Si aniue.
Ai, wewe acha zako bro.
Si mawe hata iko hapa.
Nini acha zako. Ni nini na wewe?
Eh?
Mimi nakutolea, mimi nitakupiga, nitakutoa baridi mimi.
Ni nini na wewe? Si tuongeeni.
Si upige, huwezi
Nini
Si
kuwa na nini na
wewe?
tuongeeni kama wanaume.
bibi yangu bana nani?
Usifanye hapa noma.
Eh?
Ha? Ona cheki, hatuendi kupata information tukipigana na huyu jamaa, sawa?
Hapana, mimi unaniambia nini? Mimi nachukua bibi ya mtu ya nini?
Mimi naona tuongeeni, tusipigane na yeye. Tuongeeni to solve issue.
Mimi hata mwenyeletea kesi kwa mlango wa nyumba yangu. Wewe unaona Eh.
Let's solve the case. Tusipigane bro.
Hii nataka tumalize wewe.
Cheki mzee. Hakuna kupigana hapa.
Sasa utatubakisha na huyo mtu tupige kitu kabisa.
Sasa ngoja.
Si uanze kujifanya hapa kwani umenunua hiyo kitu.
Haya, tulia, tulia sasa.
Mimi usiniambie upuzi na usiniletee kazi kama hiyo.
Nyamaza, nyamaza bro. Nyamaza bro.
Haya, tulia sasa.
Na yeye mwambie akuwe na heshima akikuja hapa hivi.
Hata wewe kuna tunataka
Heshima, heshima, utakuwa na heshima kwa mwenye ananini na bibi yako.
Mimi nakaa shilingi 2. Wewe nini heshima? Heshima pesa yangu mimi wewe labda unakula pesa yangu wewe kwenda huko.
Mwenye anahanya bibi yako utakuwa na heshima na yeye, eh? Mwenye anahanya bibi yako utakuwa na heshima na yeye. Na usiniletee.
Nini? Shughuli yangu ni biashara. Hakuna kitu kingine naambiana na huyu mtu yako.
Usiniletee. Eh, mami usiniletee.
Mimi hata sina hata kazi ya hiyo, ni kazi ya uchafu, mimi sitaka.
Kazi ya uchafu na ujumbe iko hapo kwa
Sasa tulia. Tulia, unasikia?
bro,
simu.
Sasa unafaa unakuwa na heshima hata kama uko kwako nyumbani, unafaa unakuwa na heshima na watu wale
sisi wanaume tumeshindwa kuongea.
Lakini mtu atakuja kwa mlango yangu akuja aniambie masingizio.
wamekuja. Lakini
Mimi mkikuja nimewachika.
Huyu ni askari.
Ukianzana ukiangalia angalia askari. Afande iko namna hii.
Askari, kitu yako inawaka kweli.
Umekuja kwangu kwa nyumba. Mmeongelea tu, mmekuja tumeongelea, mmeniambia ni biashara. Sasa mmebadilisha imekuwa maneno mengine. Sasa imekuwa maneno mengine namna gani?
Wewe unajua Mary?
Mimi niwashika ugendi vizuri sababu ilikuwa ni biashara tunatengeneza.
lakini sasa juu uko nyumbani na tulikuwa tumekuja kibiashara.
Sasa hii mtu anakuja ananiambia nimechukua vitu yenyewe, wanawake wamejaa huku hivi. Mimi ningetaka mmoja, si ningetafuta. Kwa nini niendee ya mtu?
Okay. Sasa mbona
Na
Kwanza mtu kama huyu.
unakasirika? Mbona unakasirika kama
ujumbe inafanya nini kwa simu?
Kwa nini?
Na ujumbe inafanya nini kwa
unajua una uhusiano wote na Mary?
Sababu mtu anakuambia kitu ya
simu?
Kwa hivyo haufai
kukuudhi.
Unaniona?
kukasirika.
Nimesema nirudi chini juu anahanya bibi yangu. Sasa yeye ndiye ako juu. Na hizo ujumbe hata pia nyinyi mmeona. Eh?
Bro, mi napenda venye umetulia. Tuongeeni. Bro, hata wewe tunataka kukusaidia because kuna kitu tumegundua, kuna venye pahali unafinywa na tunataka kusaidiana.
Mimi si hata sio wa kusaidika.
Mary, nikuulize Mary,
Unajua Mary?
Sio wa kusaidika.
Mary umesema unamjua?
si umemjua?
Mimi sio wa kusaidika.
Sasa huyu ni bwana wake.
Huyu ni bwanake.
Na amepata ujumbe ya kimapenzi mkiongea na Mary.
Na amepata
Unaona sababu amekasirika? Sasa unajua hatutaki kupigana sisi. Huu ni askari, mimi ni mtu wa media.
Lakini mnakuja na upole, mnakuja na decorum.
Si tumekuja vizuri.
Si kukuja unanipigilia maneno pa pa pa.
Hapana.
Hata wewe unajua inafaa inakuja, unakuja na mtu sababu mimi niko na
Pole, ona.
Na ndio nimekuambia utulie, sasa
sawa, nimekuwa mpole sasa. Wacha nisikize.
Sasa mambo vile iko hivi, huu ni bwana Mary. Na kuna ujumbe wa kimapenzi tumepata kwa simu ya Mary. Na Mary amekuja leo kutoka Mombasa. Sasa na tulikuwa tunataka tujue kama ni ukweli wewe uko na uhusiano na bibi yake.
Hakuna.
Hakuna.
Zile ni biashara.
Okay.
Huyu. Hata nyinyi mmeona ujumbe.
Tena mimi nakaa kurokota vitu kama hiyo hapana.
Si mmeona ujumbe?
Hata mimi nakaa standards.
Si mmeona ujumbe?
Okay.
Kama ni standards, mbona basi anamhanya? Kama ni standards, mbona anamhanya?
Okay.
Ujumbe hata pia nyinyi mmeona. Unaona?
Sasa tulikuwa tunataka unaweza kusaidia kufanya uchunguzi, tulikuwa tunataka. Na sijui sasa itabidi tuende nawe police station utuandikie, andika hapo statement kidogo.
Ya kuhusu nini?
Tunaomba tu utusaidie, wewe usijali, ukifika huko police station utajulia huko mbele.
Sasa hiyo ni option ama ni order?
Hiyo like I told you, I'm a police officer. Sasa si ati hiyo tunaenda huko. Tunaenda police station.
Sijakataa is your police officer, but I also have my right.
Yeah.
Unajua nafaa kuwa naambiwa ninashikiwa nini.
Na ndio nimekuambia kwa upole, ndio unaona nimekuambia kwa upole, hakuna hata si unaona hatujakuja ile kwa fujo.
Unajua mnakuja kama Kasongo, mnakuja kwanza kwa mlango yangu. Si mmekuja huko kwa biashara, mkuje huko kunitafuta huko.
Hapana.
Sasa mnaniletea mambo gani kwa nyumba yangu nje?
Hapana. Sasa wewe usikuwe na wasiwasi. Na ndio unaona tunaongea hivi kama wanaume, tunataka sasa utusaidie na hiyo uchunguzi. Tunataka tuende huko police station. Tunataka uandikishe statement.
Nikuulize bro, ulipea Mary 146,000 US dollars akuje nayo huku Nairobi?
Hapana. Si ya Nairobi ilikuwa ya kuclear hii mzigo. Hii mzigo tunaongelea hiyo pikipiki mnasema. Sasa hata sasa nimeshindwa nyinyi ni nani sasa?
Tumepatana na Mary dakika kama 1 hour ago na alikuwa na hizo pesa huku Nairobi.
Cash money.
Eh.